Going straight into our second topic, eh? And you're asking, how many of us here, first of all, are married? Very nice. Yeah. And
Yes.
is it important to you?
I need a family. Na hiyo ni kitu muhimu sana kukuwa na family.
Nitazaa mamangu, babangu, wengine, wengine, wengine.
Kwa hivyo at least hata ukichukuliwa na Mungu utaacha legacy.
Nitaacha legacy, nitaacha nini? Nitaacha legacy hapo.
Kukaa kwa nini kwa nyumba ni kawaida. Saudi tulikuta hiyo ni kutoka zamani, hata Mungu amebarikisha kuoa na kuolewa.
Marriage siku hizi imekuwa ni kama way out ya kupata kutoka out of poverty. Unatafuta msee ako na kakitu, ai kama mimi tafuta tu mtu ako na kakitu, hii stress aiishe.
Kupenda tu do yake yani.
Unapenda tu na si kupenda kwako.
Na si kupenda
Unajua tu amekalia wallet anakaa poa.
Hata siku hizi.
Sasa ukishekiwa hiyo dem venye amesema. Sasa unasheki sisi watu kama sisi vijana.
Sisi ndio tunaumia.
Sisi ndio tunaumia.
Hamtapata mabibi.
Fanya bidii.
Si ati mabibi. Unasheki, if you just want to marry, you just hustle and hustle and ndio upate kitu at least ufurahishe huyo dem kama huyu venye anasema. Si unasheki? Cause hawezi kuja kwako apate ati huyu mzee ana hata anything kwa hao.
Unakalia mashida.
Anakalia mashinda.
Madam, mnaangalia wallet tu peke Nasikia?
Wallet peke yake. Mwambie kwambie ukweli.
Huwezi marika kwa mtu mwenye hawezi take good care of you. Huwezi marika, huwezi toka kwenyu uende ukamarike kwa mtu aende akushindange kana anakuweka njaa, anakuweka kwa one meal per day.
Ulikuwa size 16 unaenda kwako kwa size 8.
So mi naweza ambia tu maboy they should work hard, na pia madem si lazima ati ukimarika unaenda kudipendia bwanako in everything. You help each other.
Kuolewa si lazima.
Kwa nini si lazima?
Kwa nini uolewe? Ulizaliwa peke yako, mbona uishi maisha yako na mtu?
Kwa nini wewe ulizaliwa?
Wow, kwa nini? Thank you.
Ah, sikatai, lakini si lazima. Si lazima mtu aolewe ati ndio maisha ikuwe poa.
Lakini kurudisha hata kwa Biblia. Biblia wakati tuseme Mungu alimaliza watu na maji wakati wake wa Noa, alibakisha Noa na bibi yake akawaambia endeni na mzaane mjaze dunia. Sasa kama tukikataa itakuwaje?
Kuzaa ni kuzaa, kuolewa ni kitu kingine. So si lazima uolewe ndio uzae.
Oh, kwa hivyo unaweza zaa out of
Najua kama yako akisikia hivyo anaanza kunyonga.
Inaanza na nini?
Single.
Madem they are not willing and to cooperate na mashali zao. Unasheki? Sasa huyu anataka shake ni shake.
Na bado anataka kuishi.
Shake ni shake. Sasa na mimi kenye napata.
Kwa hivyo wewe in your opinion unaona marriage tu imejaa stress.
Anataka tushare.
It's stressful.
Ndio watu wana divorce.
Hebu uliza so watu wameolewa, like 70% of them wakuulizwa kangepewa opportunity ya kuoa the same same person watasema zi. Anasema kwanza hata usijaribu, kaa hivyo single venye tu huko. Una enjoy life, hakuna mtu anakukazia. Kani chapo tafuta wewe, tafuta chapa kivyako, lakini si lazima sasa hapa tena mwanze kugawa.
Enyewe time zingine unasheki hivi kumali ni must less.
Unaona? Sometimes unakaa peke yako.
Wakati wa Finlay kuput pen to paper, JB.
Yes. Yeah, pia cartoon wanaafektiwa na inflation. So cartoon zake ni black and white. They can't afford color. But it's okay. Cartoon Finlay. Job well done, Finlay. We celebrate you, my goodness. Now, tuendelee na murder.
Hii ni nini umefanya hivi?
Si ni kama dan.
Ni swag.
Ni swag.
Copycat, that's what it is. Si swag. Eh? Copycat.
Unajua ni headmaster.
Wacha. Ai.
Kwa marriage inakuanga sometimes stress kwa sababu unasheki mtu anakuuliza uko wapi saa hii? Saa hiyo umegojea ati bei ishuke town ndio. Uende kwa nyumba na yeye ameshinda kwa house.
Yes, anataka ujue uko wapi, kuna ama kuna anything imekuhappenia, si anakuulizaga kwa ubaya.
Unajua ukimwambia uko kwa stage tunagojea bei ishuke, she can't understand cause hayuko hapo.
Ati hiyo ni stage gani imenyamaza hivi?
Nikiwa off, hakuna haja ya kukaa nyumbani. Hata ukiwa hapo, nimekaa siku 3 bila kwenda job. Ninaamka na shida hapo na shinda na yeye hapo na bibi yangu hapo. Sasa unaona, nikiamka ananigongea kwa kitanda, tunakula lini? Na sindaenda mahali tumekaa na yeye hapo hapo hapo.
Yaani kusema toka kwa nyumba.
Toka kwa nyumba ukatafute.
Kwa marriage Ni trust and understanding. Those are very very important. Na love. Kama hamna hizo, hamta understandiana.
Nani alisema ni lazima mtu akuwe housewife aletewe? Kwani pia yeye hawezi enda kuleta?
Kwani hata men hawezi kukaa kwa nyumba ati waletewe, hata sisi tusikie vile mnasikianga.
Wewe huwezi kaa kwa nyumba uletewe, sababu si unasikia kama wallet yako si poa, huwezi pata wife. Kwa hivyo una expect namna gani uwe na wife ukiwa unakaa nyumbani? Utapata.
Lakini kwa nini marriages nyingi sana hata divorce inafanyika siku hizi?
Mpango wa kando.
Yeah. Jua mzee akipigwa kelele anakuanga poor kwa everything. Pale ni poor. Saa wife yake anaona juu mzee wangu amekuwa poor, kunifeed hawezi, kwa kitanda hawezi. Saa bibi anatoka pale, anaenda anaitwa sweetie na anapatiwa kitu kidogo, na pale
Performance iko angalau.
The sisi men, we don't like stress. We hate stress. But ladies wana I think they like stress. Madem ni kama Yeah, sasa unacheki mzee kuna venye anajaribu kuavoid ma stress kwa nyumba.
They were made of it.
Anapenya sasa kwa hizo mipango ya kando.
Sikiza. Men are in need of physical affection. Wewe umestress, umetoka job, stress ya mat, mdosi amekelelesha, umefika home, alafu inabaki pia kasukari hakuna, alafu mzee anakwambia itakuwaje sasa? Definitely hauna hiyo hata hiyo mood. Kwa hivyo ana jam.
Na sasa unatoa stress.
Sasa ungoje, sasa utaki hata juu mshazoeana. Ashakuwa kaa bro yako in short. As in hata you don't feel him anymore. So buda, yes ataenda tu huko nje apate tu kamshika na mu appreciate. Anytime ana want ana get.
Most women suffer because of their kids. Kuna mwenye anasema staki, oh, the kids love their dad, tukihama kutakuwa aje. Mimi naona mostly watu suffer juu ya kids.
Would you stay in it for the sake of your kids? Unakaa unavumilia, ama if it's not working unatembea?
Mnasumbua na nini? We songa. Story ya watoi mtajua, labda ukujage kuona mtoi we provide mtoi, lakini mimi na wewe haiwezi.
But what about working on your marriage? Hapo hiyo inaingilia wapi? Kwa sababu
ukiona sasa wameanza ku give up on marriage, si ati wajaribu ku work on it. They've already tried to work on it, but it just proves you guys you're not cut from the same cloth.
Kukaa kivyako huwezi ukasaidika. Sauri hata wale wasichana hawana mabwana wanakimbilia mabwana za wengine. Kwa hivyo kila mtu atafute yake, wawe wakikaa chini wanaangaliana, wanasema tutafanya hivi na waombe Mungu.
Umekuwa married for how long?
33.
33 years.
33.
Na unaweza ukasema siri ni nini imefanya mkuwe together with your husband?
Siri ni kufanya hiyo dialogue na pia kuwa wewe unaridhika na ile unapata.
Lakini
Wazee wa siku hizi wana tamaa sana.
Ngoja kidogo nikwambie.
Si wazee peke yake.
Mostly unaona tuseme ma wives wenye wana kuna mpango wa kando. Hiyo mpango ya kando inapatikana vile ameoshwa mzuri na bwana yake, anaenda anatamaniwa na wengine. Lakini kama huoshwi na huyo bwana yako, hawatakuwa wanakuona ukiwa poa.
Kuvumilia kwako ndio itakufanya uachieve chenye unataka.
Kabisa.
Na hiyo ndio ile kitu ambayo wewe una practice kwa marriage yako, unavumilia bibi yako.
Yeah, and I'm so strong.
Hizi mashida za kukosa pesa nini unaweza vumilia, but violence you cannot.
For how long can you vumilia mashida za kukosa pesa?
Kwani you're seated there to do what? You're there to help each other.
Yeah, but
bwanako akikosa leo, si ati si kumaanisha ati atakosa kesho.
Nimekosa leo, jana nilikosa, and the following day nimekosa tena.
Kesho kutwa nitakwambia tuamke tuende si wote tukatafute hiyo ya kesho.
I don't think they are most of the ladies would.
So overrated. As in tunataka tu kuvaa gown,
Si lazima uoe siku hizi.
ati upelekwe honeymoon sijui wapi. Then after that people forget. After that people will go to their own homes. Mtaachwa nyi wawili, alafu itakuwaje?
Mtu akijiweka kwa ndoa ajitahidi, kila kitu atapata ni sawa, for better and for worse.
I'd like to say that kuna reason marriage inaitwa kufunga pingu za maisha. Kwa hivyo ukifungwa hiyo pingu, kaa kwa hiyo pingu. If you are a man, you don't love women, you love woman, na ujikaze.
Ujikaze.
Yeah, marriage is not for chosen few, it's for the few who choose.
For the few who choose it.